Anatudai madeni yake. Allah alipotuagiza tusimamishe sala tano, asiyesimamisha sala tano huyo ni mdaiwa, na mdai ni Allah, na Allah ndiye anayemdai. Allah ametuletea mwezi mtukufu wa Ramadhan na akatuwajibisha na akatulazimisha na kuwajibisha juu yetu tufunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Muislamu ambaye hatofunga Ramadhan maksudi kabisa, hana dharura ya kisheria, huyo anadaiwa zile funga na Allah jalla fi ula. Muislamu ambaye anafunga pindi atakapopata dharura, akaumwa au akasafiri, akaingia katika rukhsa ya Allah, hakufunga Ramadhan ikiisha, asipolipa madeni ya funga, huyo anadaiwa na Allah jalla fi ula. Madeni ya Allah, Allah amekupa uwezo, amekupa mali, umefikia kiwango cha kuweza kutoa zaka, kisha hukutoa, hakika yako unadaiwa na Allah, kwa sababu ile ni fardhi amefaradhisha juu yako, na usipotekeleza faraidullah, yale mambo ambayo ameyafaradhisha juu yetu, hakika wewe ni mdaiwa na anayekudai ni Allah. Allah ametuwajibishia kwenda kutekeleza ibada ya haji kwa wale wenye uwezo, kisha usiende kutekeleza ibada ya haji, hakika yako wewe ni mdaiwa na anayekudai ni Allah jalla fi ula. Waislamu wangapi wana madeni chungu nzima wanazodaiwa na Allah jalla fi ula, na wako bukheri wa afya, hawana noma wala kokoro, hawana tatizo lolote, mishipa haiwastuki. Allah anamdai mtu, ni siri yake. Mtu anadaiwa masiku matano Ramadhani iliyopita. Miongoni mwetu tuna madeni ya Ramadhani ya mwaka juzi na mwaka juzi, siri yake yeye na Mola wake, na ameuchuna. Familia haijui, wazazi hawajui, mwenyewe anajiona mjanja. Kwani ile ni haki ya nani? Ya wazazi wako, ndugu zako? La wallah. Kwani ile ni fardhi ya nani? Wazazi wako, ndugu zako? La wallah, ni fardhi ya Allah. Mwenye haki yake ni Allah, mwenye deni lake ni Allah, na Allah huwezi kumchakachua, anakusubiri siku ya Kiyama atakudai madeni yake. Naam, ala na'lam anna liduyuni khuturatan adhima. Waislam, hivi sisi hatujui ya kuwa madeni yana hatari kubwa sana katika Uislamu? Hadha idha kanat hadhihi duyun lilmakhluq, ikiwa mtu unadaiwa tu deni na viumbe, hilo ni jambo la hatari sana kwako wewe. Hebu niambie, ikiwa wewe unadaiwa madeni na Allah muumba na aliyeumba mbingu saba pasina nguzo. Wanadamu kufariki na madeni ya watu, si madeni ya muumba wa watu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, nafsul mu'mini muallaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya mu'min atakayefariki ili hali ameacha deni, madeni ya watu, pesa za watu, mali ya watu, vitu vya watu, nafsi yake itaning'inizwa kwa madeni yake mpaka ndugu zake wamlipie yale madeni.